Ni Front Page Recap, Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe limeandika uamuzi mgumu ni zuio la muda la kusitisha mikutano ya kisiasa, lengo kuzuia vichocheo vya maandamano. Vyama vya jibu vyasema, habari ukurasa wa pili. Matumaini mapya bei ya mafuta, sababu watoto kuzaliwa na magonjwa ya moyo yatajwa, madini yalivyo daraja kuinua uchumi wa vijana, wanawake, na kuna picha hapa ya Anthony Mavunde ambaye ni mbunge wa Dodoma, lakini pia waziri wa madini. Habari ukurasa wa nne na watano. Na sheria ya kutaifisha mifugo kufutwa. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo Jumamosi limeandika serikali yaonya wote wanaochezea amani. Mwigulu asema Watanzania rasilimali za nchi vitalindwa, awataka wanaotumia WhatsApp kuivuruga waje wenyewe. Katambi aanika mikakati kudhibiti uchochezi vurugu. Zaidi ukurasa wa pili. Kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari Samia apokea mpango mpya uwekezaji wa saruji, na picha hiyo ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na mjumbe wa bodi ya uongozi na mtendaji mkuu wa kampuni ya Heidelberg Materials anayewakilisha Afrika, Mediterania na Asia Magharibi, Hakan Gurdal, Ikulu jijini Dar es Salaam. Bei za mafuta kushuka mwezi ujao, Ndejembi aagiza nafuu hiyo ifike hadi kwa wananchi. Internet kufika maeneo yote nchini ifikapo 2030. Shekalage ahamishwa afya, Dr. Magembe katibu mkuu. Watendaji wanaosubiri mkeka kukiona. Operation kusaka mbwa yaanza baada ya vifo Ubungo. Na ndani TAKUKURU ya nasa watumishi 18 kwa ubadhirifu. Ukweli Daima, gazeti Uhuru limeandika hakuna mjadala, amani usalama wa nchi, asema Mwigulu. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. IGP apewa rungu kuzuia mikutano yote ya kisiasa. Miaka 50 ya maonesho ya Sabasaba yaanza kutikisa. Kubanwa mashangingi kwa zidi kuungwa mkono ni katika ukurasa wa tatu. EWURA mzigoni tathmini kushusha bei ya mafuta, na walezi wazazi wapewa somo kuwalinda watoto. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti, ukihitaji gumboot, moccasin za kike na za kiume, kubazi, sendro za aina tofauti. Pia kwa wale ambao wanahitaji viatu vya shule, vibajaji vinapatikana pale, simple raba, njumu pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni rahisi sana. Namba zao ni 0685 15 83 86. Sauti ya Wanyonge, gazeti wa Machinga limeandika serikali yapiga stop mikutano, ni ile ya vyama vya siasa. Waziri Katambi amwagiza IGP Wambura kutotoa vibali kwa CCM na wapinzani. Soma ukurasa wa tatu. Rais Samia afanya mabadiliko viongozi serikalini. Ndejembi asema nafuu ya mafuta kuanza kuonekana Julai. REA yawasha tena umeme kwenye vitongoji mwambao ziwa Nyasa, na serikali yatangaza msamaha wa kodi kwa wafanya biashara. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika tishio la maandamano ya Sabasaba lafuta mikutano. Habari ukurasa wa nne. Ahueni bei za dizeli petroli kushuka Julai, ukurasa wa tano. Sintofahamu baa 13 zilizofungwa da manispaa yaweka msisitizo. Tabata ilivyogeuka chimbo la kuponda maraha Bongo. Pentagon mhimili wa mamlaka ya kijeshi Marekani ipo katika ukurasa wa 10, na bei ya sukari yaanza kung'ata kabla bajeti mpya. Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu, limeandika hospitali ya Benjamin Mkapa yaleta ahueni, yawapa tabasamu walioishiwa nguvu za kiume, yafanya upasuaji kuwaongezea nguvu kwa shilingi milioni 10. Wanaume 14 tayari wanafurahia maisha mapya. Waziri Mkuu atangaza fagio la chuma ni kwa watumishi wazembe, wamo wanaosubiri mkeka wa uteuzi. Kupandikiza figo Benjamin Mkapa ni shilingi Milioni 45 na serikali yapiga marufuku mikutano yote ya kisiasa. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Namba zao ni 0784 90 75 35. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika sekunde 5400 za surprise. Kuna habari picha ikimwonyesha Stanley Deruk pamoja na Pedo Zuzwa na kombe la NBC Premier League. Krosi mabao kombe la dunia ni katika ukurasa wa 10. Nyuma ya pazia na Edo Kumwembe ukurasa wa 15 ni nyuma ya pazia Edo na Mbappe, na ni vita ya mtaka Tandau urais TOC. Zaidi ni katika ukurasa wa 3. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.